Haya, karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu yetu ya tatu ya taarifa zetu za Dira ya Magwiji. Shirika moja la waendeshaji baiskeli humu nchini liitwalo Critical Mass limeandaa mashindano hayo humu hapa jijini Nairobi kwa dhamira ya kwamba waendeshaji wa baiskeli wataweza kuendesha baiskeli hizo hapa Nairobi ili kukinga au kuangalia mazingira ya humu hapa katika kaunti ya Nairobi vile inavyohitajika. Wanaomba kwamba waweze kuruhusiwa ili wawe wakiendesha baiskeli humu nchini ili kukinga mazingira. Shirika hilo la uendeshaji baiskeli lilifanya maandalizi hayo katika bustani ya Jevanjee siku ya leo, ambapo ilikuwa ni mwanzo tu ya mbio hizo iliyoanzishwa toka jiji la Langata kuelekea hadi jiji kuu la Nairobi. Lina matarajio kwamba wataweza kusikizwa ili waruhusiwe kuendesha baiskeli katika miji ya Nairobi ili kukuza mazingira.
Tofauti na mataifa kama Uholanzi ambao uendeshaji wa baiskeli unazingatiwa zaidi, uendeshaji wa baiskeli hauzingatiwi zaidi humu nchini, na namna Cyprian Odada ambaye ni mkurugenzi wa shirika hilo la Critical Mass anavyoeleza, Wakenya wanapoteza faida nyingi zinazotokana na uendeshaji wa baiskeli.
Riding people on bicycles is one way for us to solve a lot of the issues that we are having in Nairobi.
So most days when I have had a long day at work and I ride home, it's therapeutic, it heals.
Cyprian pamoja na kundi la marafiki walianzisha shirika la Critical Mass mwaka wa 2014. Hata hivyo, baada ya kugundua namna walivyopunguza matumizi ya magari yao baada ya kuzoea kutumia baiskeli, waliamua kupanua shughuli zao kwa minajili ya kulifanya jiji la Nairobi kuwa jiji la kuendesha baiskeli.
For us, we saw the impact it was having in our lives. We were not using our cars as often as we were.
Leo wakiwa wamejihami kwa vifaa mbalimbali vikiwemo kofia za kuvaa wakati wa kuendesha baiskeli, waliendesha baiskeli kwa kilomita 25 kwa kuelekea Langata na kurudi katika eneo la Jevanjee Gardens. Hafla hiyo huandaliwa kila Jumamosi ya mwisho ya kila mwezi na washiriki hawalipishwi chochote mradi tu uwe na baiskeli.
Hakuna designated cycling lane. Unapata ya kwamba barabara ndio hiyo barabara na labda kuna pahali pa watu kupitia.
Uendeshaji baiskeli una manufaa kabambe, ila waendeshaji wengi wanaitaka serikali kutengeneza miundo misingi maalum ili kuhakikisha usalama wao barabarani. Nikiripotia Darubini Wikendi katika kaunti